Tuna alama tu, anaonyesha sehemu hizi, hii ambayo ipo, anasema tuna alama, anaonyesha eneo hilo hilo.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa ndo nikaja kugundua, oh, mimi nilijuaga labda ni ugonjwa fulani ambao upo, kumbe ilikuwa ni nini? Ni alama.
Okay.
Ambayo hii alama kulingana nilivyokuja kutembea kwa watumishi wengi na manabii wengi, walikuwa wananiambia yani wewe popote unapoenda, popote unapokuwa, chochote unachokifanya wanakuona. Yani ni kama umewekewa remote controller kwamba sasa hivi kama niko naongea wanajua niko naongea na nani?
Okay. Okay.
Davista.
Ah, sawa. Zikipindiko au mpaka sasa hivi?
Na kipindi hiko, maana sasa hivi kwa neema ya Mungu nimeshatoka, ndio maana unaona alama nimekuonyesha imebaki ni nini?
Inaendelea kufutika, kumalizikia.
Inaendelea kufutika, yes, na ule unga unga ulishaisha, imebaki tu ni kama mananilimu.
Okay. Okay. Okay.
Nilikuwa naongelea nini? Kwamba nilikuwa connected katika ulimwengu wa roho kupitia nini?
Yeah.
Ndoto. Kwa hiyo huko huko connected nikaanza kupewa nini? Mafunzo. Mtu anaweza akasema labda Freemason unaenda unajiungia sehemu fulani. Wako watu ambao wanajiungia, kama nilivyowahi kukuambia kwamba kila mtu Yesu aliomba Mungu akajibu, ila kuna mwingine alisikia radi imepiga, ila Mungu alijibu.
Okay.
Kuna mwingine akasikia malaika, kuna mwingine akasikia nini? Ngurumo.
Okay.
Kila mtu shetani ana njia yake ya kumkamata, ama ana njia ya ufunuo wake wa kumuingiza kwenye kitu fulani ambao mimi sijaenda kusaini, sijaenda kunini, lakini tayari katika ulimwengu wa roho nilishakuwa nini?
Okay.
Connected. Kwa sasa ikafika mahali hii roho ikaanza kuwa nini?
Yeah.
Nikaanza kujijua, maana mwanzoni nilikuwa sijui assignment yoyote. Unaona? Nikaanza kuelewa.
Yeah.
Yaani kuna mahali Davista Biblia inasema mtu wa rohoni
Yeah.
huyatafsiri mambo ya rohoni kwa jinsi ya rohoni.
Okay.
Unaona? Na mtu wa mwilini anayatafsiri mambo ya nini?
Ya mwilini kwa jinsi ya mwilini.
Ikasema wa mwilini hawezi kuelewa ya nini? Ya rohoni.
Ya rohoni.
Kuna mtu anaweza akasema hivi, huyu mtu amekuwa connected na Freemason, sijakutana nao, na anatambuaje assignment yake?
Okay.
Unaona?
Okay.
Anatambuaje position yake kwamba natakiwa sasa nifanye hiki? Hivyo vitu vyote nilivitambua.
Okay.
Unaona? Nikajua kabisa kazi yangu ni. Ilifika majira, sema tu ni neema ya Mungu. Ilifika majira nilikuwa nina kiburi, yani naweza nikafika, kakumbuka neema ya wokovu iliingia na haya yamo humo humo. Nafika kanisani nakwambia Davista, angalia hapa kanisani. Ni kwani na jeuri, angalia hapa kanisani. Tafuta mwanamke ambaye amesimama unaona ameokoka.
Okay.
Unipatie siku hizi nitakuwa naye kwenye mahusiano.
Mbili. Okay.
Na kweli unakuta mwanamke ambaye unaona yani huyu hakuna ujinga unaweza ukamfanyia.
Okay.
Hakuna lolote baya unaweza ukamwingilia akakubali, kwa sababu unaona ni mtu, ni mwanamke amemshikilia Yesu.
Mwana maombi.
Mwana maombi, mtu ambaye amezama.
Okay.
Lakini huwezi amini. Namwambia tu simple, nakupenda hivi na hivi.
Okay.
Unakuta yule mtu kwa sababu ya ile roho iliyoko huku ndani yangu anakuwa simple kuingiliwa, anakuwa simple kukubali kitu ambacho kinashangaza.
Okay. Kukubali. Okay.
Kwa yani ilifika majira nikatambua position yangu. Kuna position tatu ambazo zilikuwepo.
Okay.
Position ya kwanza ilikuwa ni ya hiyo ya wanawake, ya kitengo cha kukamata wanawake na kuwaingiza wapi, kwa connect na hiyo roho.
Okay.
Kitengo cha pili ilikuwa ni kitengo cha ushoga, kama nilivyotangulia mwanzoni kwamba ndo kesi ambazo zilikuwa zinaniandama, ila ndo hivyo hivyo vitengo ambavyo nilikuwa nimewekwa.
Okay.
Na kitengo cha tatu ilikuwa ni yani kutumika kama wakala.
Okay.
Nikienda eneo fulani, mimi ilifika majira hadi nikifika eneo fulani hadi mama mchungaji ananizimikia. Yani nikienda eneo fulani nakuwa kama poto tuseme.
Ah, okay.
Yani kutumika kama wakala.
Okay.
Japo roho inampenda Mungu, ni kijana wa makanisani, lakini at the same time muda huo huo kuna vitu vina nini vinafanyika.
Okay. Okay.
Lakini hapa nimepeleka mbali sana kwa sababu jinsi wokovu ulivyoingia ndo nikaanza kukanusha na nini. Lakini huku kabla Nilitambua kwamba kitengo changu cha kwanza wanawake wa dada. Na ilikuwa hivi, mara nyingi mimi sikuwahi kulala na mdada.
Okay.
Ila nilikuwa namtongoza. Yaani akisha nikubalia tu, roho ya kumpenda inaondoka. Kwa hiyo nakuwa simpendi tena.
Kwa hiyo ukishamkubaliana, akikubali tu.
Yaani akikubali tu. Yaani naweza mfia nikalala na mwaza fulani. Nikishamwambia akisha kubali tu, roho inaondoka. Simpendi tena. Pengine naanza kumkwepa, kuja hivi napita hivi. Kwa mfano kama chuoni, kuna wadada wengi ambao nilikuwa nawatongoza, anakukubali. Kesho yake unakuta mko darasa moja. Lecture akishatoka, yani nawahi kutoka kwa sababu ni kama kibarua kimeisha. Kwa hiyo yani lengo kumbe haikuwa mapenzi, ila mimi navuviwa hali fulani ya kumpenda mtu.
Okay.
Na ikishamaliza kutoka ile hali, yani kama vile unaambia, ndio maana nikakwambia kwamba vitu vya rohoni vinatafsiriwa rohoni. Yani naelewa mwenyewe, ikishatoka huyu naelewa mtafute yule.
Okay.
Hakuna anayekuja kuniambia kwamba mtafute yule, lakini rohoni, kwa sababu niko connected na zile spirit, connected na hilo agano. Nilivyokuambia na alama hapa. Pili, nilikuwa ninaangaliwa, yani kama niko darasani najua huyu mtu yuko wapi, yuko darasani anapiga story au yuko darasani anasoma.
Okay.
Nilikuwa naangaliwa hivyo. Kwa hiyo ilikuwa inafika majira nikisha, yani ni kama hali fulani nakwambia yule. Nikishamaliza inakwambia yule. Kwa mwisho wa siku nikawa najikuta yani kuna Bukoba shule moja ilitongoza darasa zima.
Darasa zima.
Darasa zima.
Okay, sawa, ila shule usitaje, eh?
Sitaitaja, ndio. Nilikuwa actually na receipt, ilikuwa ni kituo na nini. Yani darasa zima.
Mna receipt ile form 4?
Yes, form 4.
Okay.
Darasa zima mpaka ilifika majira wale wasichana wakajiorganize wenyewe. Wakasema hivi, huyu mtu ana shida gani?
Okay.
Japo kipindi hicho ilikuwa wokovu bado.
Okay.
Unaona? Darasa zima. Nini? Kumbe ni ile assignment ambayo ilikuwa nini? Ilikuwa imo. Na ilikuwa ni ngumu msichana kukataa. Na ilikuwa ukinikataa ninakupatia muda, yani mara mia unikubali. Ukinikataa unanitafuta mwenyewe. Ndio ilikuwa iko hiyo roho ya hivyo.
Hapo shuleni hapo chuo mlipokuwa mna receipt hapo.
Ndio.
Umesema wasichana ilifika tu wakaji organize.
Wakaji organize Kwa sababu ilifika majira kila mtu akajua Elia amenitongoza.
kwa ajili ya nini?
Elia amenitongoza na yani ikafika na wewe. Yani hata mtu ambaye ilikuwa ni siri yake.
Yeah.
Na yeye ana nini?
Anaongea.
Yani na yeye anashangaa na wewe. Na mimi na wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa mmoja tu alinifuata akaniambia kwa nini unafanya hivi? Ila mimi mwenyewe sijui kwa nini nafanya hivyo.
Ni kama darasa lenye wasichana kama wangapi?
Ilikuwa ni receipters wa form 4. Walikuwa wasichana kwa sababu tulikuwa tuna receipt, ilikuwa sio kituo kikubwa kiivo, lakini kwa haraka haraka itakuwa ilikuwa na wasichana kama sio chini ya, unajua wasichana wanakuwaga wengi kwenye kila eneo actually. Kama sio chini ya wasichana 28, 25 basi 30, kwa sababu wavulana tulikuwa wachache, wasichana ndio ilikuwa ni idadi kubwa pale.
Okay.
Kwa hiyo ikawa ni vitu kama hivyo. Pia ikaendelea ikafika majira hata nikitembea, yani ikafika majira nikaanza kujifeel mimi ni nani? Ni Freemason.
Ndani ile unajisikia na unajiamini fulani.
Yani, Ulishawahi kuona mtu anasema nina hela? Yani hahitaji umwambie kwamba una hela, anasema nina hela. Ilifika majira naanza kujifeel mimi ni nini? Ni Freemason. Kuna muda kama natembea najikuta tu automatically vidole vinafanya, sifanyi mimi ila vidole Yani nikifanya hivi nasikia kama, ulishawahi kuona kwa watu waliookoka wanasikia uwepo.
unajikuta vimejinyosha. Roho wa Bwana ameshuka.
Roho wa Bwana ameshuka. Ndio hivyo nilivyokuwa nikifanya. Nasikia hali fulani ya uwepo.
Okay.
Yani najisikia mimi ni nani? Ni Freemason. Basi nikaendelea hivyo.
Haya, subiri kidogo.
Ndio.
Sijajua tumewekaje. Kwanza nisisahau. Wao wasichana kwa mfano pale
mwanzoni kwamba mtu yeyote anayefuatilia mambo ya Freemason Ama mtu yeyote ambaye anajikuta yani roho yake anataka ajiunge, yani unakuta anataka anafuatilia hivi wanajiungaje, hivi wanapatikana wapi?
Mm. Yeah. Mm.
Leo unakuta mara nyingi tayari roho yake ilishakuwa nini, connected.
Okay.
Mimi kitu ambacho hatua ambayo nilikosa kuifanya, yani sikuingia, ni ile kukubali nini rasmi, lakini huku rohoni nilikuwa ni Freemason tayari, nimeshakuwa nini connected, najua ninachokifanya.
Mm. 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 Okay. Mm. Mhm.
Na ilifika majira nikaanza hata kufanya ibada, unaona.
Mm. Okay.
Ilifika majira nikitizama t-shirt. Sasa hivi uwezo haupo kwa sababu yani ukiwa yani the more unakuwa delivered, unaanza kutolewa, ndo kama vile ule ufahamu na nini, ila ukiwa kule connected unakuwa na ufahamu fulani.
Mm. Mm. Mm.
Ni sawa sawa na mtumishi wa Mungu anaweza akasoma verse hiyo hiyo ambayo umeisoma jana, lakini akaja na maelezo fulani ambayo ukasema si nimesoma hiki kitu jana, mbona sikuona hivi nini?
Mm. Mm. Okay. Mm. Okay.
Kwa sababu yuko connected na Mungu, yuko connected na Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu anamsemesha.
Mm.
Sasa unajiuliza Roho Mtakatifu anakujaje kama mtu?
Mhm.
No, kuna jinsi ambavyo anasikia, fanya hivi, hapa andika hivi, ndio ilikuwa hivyo.
Mm.
Unaona, ilifika majira hivyo ninajielewa mimi ni Freemason, ninajielewa hizi roho zipo, ninajielewa kibarua changu ni hiki cha kutongoza.
Okay. Yeah. Mm. Mm.
Na pili ikaja hii ya ushoga, ambao sasa hii ya ushoga ndo ilinifanya sasa nitange tange makanisani, kwa sababu sikuifurahia hiyo hali.
Mm. Okay.
Yaani nikiwa mahala fulani
Mm.
mashoga wananitamani.
Mm. Okay.
Yaani mtu anakuja pengine ni mbaba mtu mzima, unaona, anakuja ni mtu kabisa, unaona na hela.
Mm.
Kuna hadi mwingine yuko maeneo tu ya huku huku, aliniahidi vitu vikubwa sana.
Mm. Mm. Yeah.
Nilikuwa na shida ya kwenda Dar kuona manabii, akaniambia nitakulipia kila kitu, nauli uende.
Mm.
Kwa kipindi hicho nilikuwa nataka niende kwa Prophet Clear Malisa, ndo nilikuwa namfuatilia, sema nitakulipia kila kitu, lakini mwisho wa siku anasema tutaenda Dar wote, nitakulipia, tutaonana na huyo prophet, lakini mwisho wa siku anataka mkae chumba hiki,
Mhm. Mm. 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 Ah, okay.
mkifika mtumie chumba hiki kimoja, mkifika mkae nini, vitu ambavyo mwisho wa siku nikawa naona mbona kama vile ni roho ya utumwa.
Mm.
Kuna muda vinashawishi kwa sababu unaelewa vijana hawana maisha, hawana nini.
Yeah.
Ndio maana nikakwambia Davista, ukiona mtu yeyote ambaye yuko Freemason ni maskini, ni kwamba yani hajaamua mwenyewe.
Mm. Mm.
Freemason aliyeamua, hizo ndo zilikuwa ndo fursa zangu za mimi kunitajirisha.
Okay.
Unaona, yani at the same time naingiza wanawake, lakini at the same time kuna watu wanaokuja wananipenda.
Mm. Tuanzie sasa, turudi nyuma kidogo na kwa utaratibu kabisa.
Ndio.
Yani cha mbele kisikae nyuma, wala cha nyuma kisikae mbele.
Nyuma, ndio. Ndio.
Tuanzie pale baada ya wokovu.
Okay, sawa sawa.
Ni kitu gani kilianza, kilianzaje na nini hapo?
Okay, baada ya wokovu kama ambavyo nilikuambia kwamba hizi roho kabla zilikuwa zinakuja taratibu, na kama nilivyokuambia kwamba mara nyingi nilikuwa najikuta namwambia mama yangu mzazi kwamba nitajiunga, kwamba nikifika Dar nataka niwe msanii, ila cha kwanza najiunga Freemason.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa kitu cha kwanza nilivyoingia kwenye wokovu, Mungu alichokifanya, nilipewa moyo wa kumpenda Mungu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hii ndo ikawa kizuizi kikubwa cha mimi kuto kuingiza mguu wa pili katika haya mambo.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa ni naweza fanya tukio fulani, alafu mwisho wa siku ninarudi kutubu.
Mm. Okay.
Kwa mfano ilifika majira,
Mm.
nikafika majira nikaanza kuworship.
Yeah.
Maana mwanzoni nilikuwa tu najua iko hivi, najua kuna hilo, lakini sifanyi chochote, japo najua wananitaka, najua kuna kitu fulani natakiwa nikifanye, japo sifanyi chochote.
Mm. Mm. Yeah.
Ikafika hatua nikaanza masuala ya kuabudu.
Okay.
Unaona, kuabudu shetani.
Kuabudu ni? Okay.
Lakini kumbuka katika muda huo huo nipo kwenye nini?
Mm.
Kwenye wokovu.
Okay.
Ikafika majira, sijaambiwa na mtu wala sijafundishwa, ila automatic unajikuta unafahamu kwa nini kufanya hicho kitu.
Yeah.
Kama kuna mahali kwenye Biblia Mungu anasema kwamba watu hawa hawatafundishwa na mtu ili wanijue, yani wao wenyewe watanijua mimi. Kwa unakuta automatic unajua kufanya kitu fulani.
Okay.
Kwa nikaanza kufanya worship. Kuna style mbalimbali ambazo zimezoeleka Freemason, ila nilikuwa ninafanya hii style na pia ninapiga kama ile ya Waislamu wakati wanaswali.
Okay.
Kwanza nikishapiga ninaanza kufanya hivi, najikuta tu kwamba fanya hivyo, ni kama hisia tuseme, ni kama mtu mziki ukiwa unapiga au mwambii katika hivi au cheza hivi, unajikuta kulingana na biti inavyoenda mtu style inajizalisha yenyewe.
Okay.
Kwa hiyo nikaanza kufanya hiyo ya kuabudu na kuabudu, inafika muda unasikia kama toa sadaka, na ile sadaka ni kitu kinaumiza, lakini ndo hivyo.
Yeah.
Ile sadaka ni mbegu zako za kiume.
Okay.
Kwa pale pale nashika sehemu yangu kwa jinsi ambavyo najua nikishika ita nini, itatoa mbegu kwa haraka.
Okay.
Nikishatoa nasema kwamba hii ni nini, ni sadaka.
Okay.
Mara ya kwanza nakumbuka nilifanya hivyo, kisha nikalala,
Yeah.
lakini hakikutokea chochote.
Okay.
Lakini mara ya pili yakaanza kunijia mawazo, kama mtu ambavyo unaweza ukawa hapo ukasikia wazo kafungue biashara.
Yeah.
Nikasikia wazo kwamba anza kutafuta jinsi ya kutoka nje ya mwili,
Okay.
anza kutafuta jinsi ya kutoka nje ya mwili.
Ya mwili. Yeah.
Kwa hiyo nikajikuta ninaanza kwenda YouTube, natafuta ni jinsi gani, actually nakumbuka nienda Google nikaandika ni jinsi gani ya kutoka nje ya mwili.
Okay.
Nikawa nimeona pale jinsi ya kutoka nje ya mwili, wakawa wameelezea kwamba unakaa una meditate. Wakati una meditate inaweza fika majira wanasema usidili na kitu chochote nje. Inafika majira mwili unaanza kusikia kama una vibrate, lakini ufahamu wako usidili na hicho kitu.
Okay.
Kisha baada ya hapo ndo unatoka nje ya nini? Nje ya mwili.
Yeah.
Nilisoma siku hiyo hiyo na nikafanya siku hiyo hiyo, kweli nikatoka nje ya nini? Nikatoka nje ya mwili.
Nani kwanza alikupa maelekezo kwamba hii lazima uitafute Google?
Ni mawazo tu, kama nilivyokuambia kwamba unajikuta unafahamu kitu fulani, yaani unajikuta automatically unaelewa, ndivyo ilivyokuwa.
Okay.
Kwa hiyo nikajikuta kwa sababu ni ile spirit imo ndani na inakuongoza, inataka sasa uingie level nyingine, ndio
Okay. Sawa, maandalizi ya kumeditate unakuwa upo ndani labda umefanya, yani maandalizi yake yanakuwa ni nini?
ndio
Pengine kuna namna unavaa au huvai au hivi nini
kwa mimi, yes, kibinafsi hakukuwepo na maandalizi ya kwamba nguo fulani au nguo fulani, ila ilikuwa ni ikifika muda wa usiku, yani usiku ukiingia, yani ilifika majira, yani roho yangu ikiwa mchana nasema usiku utaingia saa ngapi, yani nataka natamani usiku uingie kusudi nifanye hicho kitu, kwa sababu ni kama vile kuna hali fulani kwa nifanye ili kusudi nifanye nini, niweze kujua hicho kitu.
ulivyokuwa unafanya yani. Unaomba uwahi kufika. Okay. Okay.
Kwa hiyo usiku ukafika, nikafanya kabisa hiyo nini, nikaabudu. Ambavyo vya kuabudu unakuta mwisho wa siku ni kama vile mtu ambavyo anamwabudu Mungu atataja maneno ya kunanili Mungu, kwa sababu na uko na hiyo roho, kwa hiyo utafanya maneno ya kama kumsifia shetani na nini. Kwa hiyo nikafanya hizo ishara, nikapiga tena hiyo nanili niliyokuwa nimepiga magoti kama wanavyofanya Waislamu.
Okay. Ukaje?
Yes.
Yeah.
Nikapiga hiyo nanili, nikapiga, nikaabudu, nikatoa tena sadaka kama nilivyokwisha kuambia. Nikamaliza, nakumbuka ombi la kwanza nililoliomba.
Niliomba kukutana na shetani.
Okay.
Na cha pili, kwa sababu mwili wangu ulikuwa yani kama vile uko kimapenzi zaidi.
Okay.
Ni mwili ambao ulikuwa yani uko controlled kimapenzi. Nikaomba kukutana na shetani.
Yeah.
Na nikaomba kulala naye.
Okay.
Ndio. Vile nilivyoomba, ghafla nikakaa sasa ile ambayo ya kutoka nje ya mwili.
Yeah.
Nikakaa. Nilivyokaa pale pale, kuna watu nilisikia wanasema kwamba wameshamuona shetani, wanasema ni mzuri, mwingine anasema ni smart, mwingine anasema hana mapembe, lakini mimi kwangu ilivyotokea ilikuwa ni tofauti.
Okay.
Ilitokea ni lidude lilikuwa likubwa. Na kuzungumzia wakati huo huo sijalala, yani ndo roho imetoka. Yani kama vile ni maono ila umo, yani ulishawahi kuona ni maono ila hayapo kwenye ndoto, yako hapa hapa.
Yeah. Yeah.
Yanaendelea hapa hapa. Kwa hiyo ikawa hivyo. Lidude lilikuja likubwa.
Yeah.
Lilinishika nakumbuka kwa mkono wa kulia hivi. Ulishawahi kuona mtu anashika kuku?
Yeah.
Anamgeuza juu chini. Ndivyo lilishika hivi. Yani nilijiona mdogo mbele ya hilo lidude, sababu mkono wake tu mmoja ulininyanyua hivi.
Okay. Okay.
Ila kichwa kikiwa kimeangalia huku mbele, huku nikiwa hivi.
Yeah.
Likakamata kidole, likakamata, ya ulikuwa ni mkono wa kushoto nimekumbuka. Likakamata kidole chake cha gumba la kulia.
Okay.
Likaniwekea hapa karibu na moyo.
Okay.
Likawa linagandamiza kana kwamba linaingiza kitu fulani.
Okay.
Wakati linagandamiza, mimi maumivu makali. Ila lenyewe lilikuwa lina bezi sana na kugandamiza ili liingize kitu fulani.
Okay.
Likawa linagandamiza, linagandamiza. Pale pale nikamkumbuka Yesu. Kumbuka neema ya wokovu ilikuwemo, lakini pia na hilo inaendelea. Pale pale nikamkumbuka Yesu. Nikaanza kusema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Nakumbuka nilitaja kama mara tatu. Ile kutaja mara tatu nikawa sasa nalazimisha nitoke kule nirudi wapi?
Yeah.
Mwili kama kuna mvutano, yani nataka kurudi kuamka, mwili unabaki vile vile. Nataka kurudi kuamka, mwili unabaki vile vile. Lakini ile huko huko naita Yesu nisaidie, nikawa nimerudi, nimezinduka. Pale pale nakumbuka, kwa sababu kulikuwa kuna tayari neema ya Mungu. Nilipiga magoti, nikalia sana, nikamwambia Yesu, naomba unisamehe, sitarudia kufanya hivi. Na usiku huo huo nikaona niko na watu wawili, mmoja, ila kwenye huo mmoja kukaa kuna watu wawili ambao ni mimi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna mimi na kuna mimi mwingine.
Okay.
Mimi mwingine alikuwa ameboreshwa sana, kana kwamba ana mvuto wa kuvutia, ni mzuri kuliko mimi.
Okay.
Yaani alikuwa ana macho yana moto, amekaa kwenye kiti kana kwamba mwenye mamlaka.
Okay.
Alafu na mimi wa kawaida nikawa nina mtu mwingine ninamwambia. Nikasema hawa wanataka wamfanye huyu hawe na nguvu. Nikasema lakini mimi niliye na Mungu ninaweza nikamfanya, yani najiambia yule mwingine, naweza nikamfanya huyu chochote ninachokitaka.
Okay. Okay.
Yani kama ni kumharibu au kunini. Ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo kitu ambacho cha kwanza nilichoingia kwenye wokovu ilikuwa ni huo msaada wa kimungu. Yaani nikipiga hatua ya kuingia kwenye uozo, kuna neema ya Mungu, nalia sana. Naambia Yesu nisaidie. Ile issue na nini?
Yeah.
Ninaisha. Sasa ikafika mahali nikabezi sana kwenye masuala ya utumishi wa Mungu.
Yeah. Kabla ya kubase kwa watumishi wa Mungu, wakati huo umekaa pale unajaribu kufanya hiyo meditation, yani umekaa unajaribu kumeditate, bila shaka unamaanisha kwamba kwanza unakaa eneo ni tulivu ambalo uko mwenyewe, na wakati una meditate, mimi sijui namna ya kumeditate, sijawahi ku experience, lakini na maanisha unakuwa umetulia, pengine umefumba macho.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Ukifumba macho mtu yoyote akiwa anasali anaomba, ukiwa umefumba macho, manake hata kama unaomba mtu unaweza kawa unajaribu unaweza kufumba macho hivi, lakini kule kwenye ugizagiza huko kwenye macho ni kama kuna Kitu fulani pengine kwa mfano mtu anayeomba labda Yesu, anayeomba labda ni Mkristo yani, kuna ufumba kwake macho, manake kuna namna anaweza kawa anatengeneza mazingira, labda Yesu ndo hivi au mbinguni hivi au kuna hiki kuna hiki, kuna picha fulani ambayo anakuwa iko pale ambayo anajaribu kuitengeneza.
Ndio. Kuitafakari.
Wewe ulivyokuwa unajaribu kumeditate, ukiomba ufanye mapenzi na shetani, picha ilikuwa ulikuwa unaitengeneza pale ni ipi, au ambayo ilikuwa inakuja ni ipi ambayo wewe ulikuwa unaiwazia, yani pale ambayo inakuja kuja? Sijui umeelewa swali lakini.
Nimekuelewa swali.
Yeah.
Meditation ambayo kwa kadri ambavyo nasema kwamba ilikuja hali fulani kwamba fuatilia jinsi ya kutoka nje ya mwili, nikaingia Google nikafuatilia, ni kwamba nikasoma maelekezo yote, ni kwamba meditation, na mimi ndicho hicho hicho nilichokifanya, ni hautakiwi kuwaza chochote kile, hata kitu kikipiga hivi usidili nacho, yaani kisha ufahamu wako ubaki empty.
Yeah.
Unaona, sema kitu gani? Kwa nini kama mtu amemeditate kwa tuseme kwa upande wa Yesu Kristo au upande wa Mungu, kwa nini anatokewa na Yesu au atatokewa na vitu vya kiungu? Sababu ya ile nia. Unaona, kumbuka mimi kabla ya meditation nia niliyoiweka, ndio maana nilivyoingia tu hivi pale pale, yani nilichukuliwa, sababu kumbuka ilikuwa ni kama ndo nataka niingizwe stage nyingine, sio ya huku, nilikuwa tu mwilini nafanya hivyo, lakini kumbe kuna stage nyingine. Kwa mfano unavyosikia watu wanasema wanakutanika kuzimu, unadhani wanaendaje?
Okay.
Kuna vitu ambavyo nilijifunza kupitia experience hii ndogo, nilijifunza. Ndio maana mwanzoni nilikwambia kwamba laiti ningelikuwa mwigizaji wa movie, nahisi labda movie zangu zingekuwa za kipekee, kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa ninaviona huku, nikirudi ndo naona kwenye movie za wazungu ndizo wanazozifanya.
Okay. Okay.
Movie za Kiafrika za kibongo utakuta tu ni mapenzi, maisha fulani, lakini movie za wazungu ziko rohoni, unaona, zinazungumzia vitu vya nini?
Rohoni.
Vya rohoni, unaona. Kuna kwa mfano, kuna movie fulani hivi niliwahi, ni ya Thor. Sifuatiliage mamovie sana, lakini kwa kipande tu kuna mahali Thor alikuwa amefungwa, akaongea sijui kwamba ule unabii wa kuiharibu Asgard sijui unatimia sijui ni nini. Yaani pale alivyoongea tu mimi nikaelewa kila kitu. Unaona kwamba huyu hata aongelea Asgard au nini, ni anaongelea habari ya nini? Ya ulimwengu. Kwa mfano niliwahi kukutana na Kanumba, alishakufa, nikakutana naye nikamwambia
Okay. Ulikutana naye wapi?
Roni,
Okay.
nikamwambia Kanumba, tulikuwa tunaongea kwa Kiingereza, nikamwambia wewe Mungu alikupa nyota ila ukaimisuse, ukaitumia vibaya.
Okay.
Kitu ambacho Kanumba alinifokea na aliendelea kufoka. Alichokifoka yani alisema kwamba siku ya mwisho wao ndio yani wanaamini hivyo kwamba wao ndio watakao tawala na wao ndio watakao shinda.
Okay.
Kwa hiyo yani mwisho wa siku nilichomwambia kwamba umemisuse nyota, Mungu alikupatia nyota, umemisuse. Yeye alichokuwa anang'ang'ana alikuwa anasema mwisho wa siku sisi ndio tutakaofanya nini? Tutakao tawala. Ni nini? Kwamba vile vitu ambavyo sisi tunaona ni movie, wenzetu ni prophecy za shetani.
Yeah.
Unaona?
Okay. Okay.
Wenzetu ni revelation za nini? Za shetani. Ndio maana yani kwangu mimi, japo namshukuru Mungu kwa sasa hivi mambo ya movie can you imagine siyafuatilii, sijui, ila zamani nilivyokuwa nikiangalia movie, yani naelewa kabisa sio movie, ndio maisha haya tunayo nini, tunayoishi.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo.
Okay.
Ikafika majira nikaenda sasa kwenye habari, kumbuka na huku hali ya kiungu inaendelea, nikaanza habari ya kumtumikia Mungu.
Yeah.
Ikaja ndoto kwamba niache nini, niache yote nilikuwa nasoma, niende kumtumikia nani? Niende kumtumikia Mungu. Nakumbuka nilivyofika huko, neema ya Mungu ilikuwa ni upande wa Mungu ni kama vile uliinuka sana.
Ulipofika wapi?
Nilivyofika Bukoba, ilibidi nitoke Dar es Salaam, maana kule nilipata tu wokovu.
Okay.
Baada ya miaka miwili nikaacha chuo, nikasema, nikasikia calling ya Mungu kwamba niwe na kanisa.
Okay.
Nifungue kanisa.
Mhm.
Na ile calling ikaja sana.
Yeah.
Ikabidi nifanye nini?
Mm.
Niondoke, japo baadhi hawakunielewa, lakini nikaenda hivyo nikawa na maombi. Mungu akanikutanisha na mchungaji pale.
Mm. Mm.
Lakini kitu ambacho kilikuwa bado kinaendelea, nia ilikuwa ni nzuri ya kumtumikia Mungu.
Mm. Okay.
Lakini kwa sababu bado ile connection ipo, najikuta mwisho wa siku ukifika tu nakuta mama mchungaji anakupenda na anakupenda ghafla mwenyewe.
Mm. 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 Anakupendaje yani?
Yaani unaweza fika kanisani,
Mm.
mama mchungaji atakupenda mwanzoni kama kijana wake na nini, lakini ghafla inakuwa sasa ni kimapenzi.
Mm. Mm.
Unaona?
Ah.